Bwana Yesu asifiwe. Na leo nchi yetu ya Tanzania tuko katika huzuni, na Bwana Mungu anatafuta watu walioko tayari kusimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania tena. Toka wiki iliyopita tulitangaza kuomba kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya Kigamboni, na siku ile ya Ijumaa tulikutana hapa kuomba kwa ajili ya Tanzania kama ilivyo kawaida yetu. Na wakati wa maombi yakiwa yanaendelea, Bwana alitupa maono kupitia mtumishi mwenzetu, na Mungu hakosei kukupa maono, anataka yafanyiwe kazi. Yapo makanisa mengi Tanzania ambayo Mungu angeweza kusema nayo, lakini alichagua kusema nasi, na akichagua kusema nasi si kwamba tunafaa sana, lakini tumepata neema mbele zake. Na maono hayo niliandika kwenye ukurasa wa Facebook wa kanisa letu la Ushindi Msalabani, na nitaomba niyasome kwa yule ambaye kwa sababu moja ama nyingine hajapata nafasi ya kusoma. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maono juu ya Tanzania, saa 12:30 Ijumaa tarehe 19 Novemba mwaka 2021. Wiki hii kwa maana tarehe 15 mpaka 21 Novemba 2021 tulipanga kuomba toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na kuomba baraka ya mvua. Leo Ijumaa saa 12:30 wakati wa maombi tulikutana kama kawaida yetu kuomba kwa ajili ya Tanzania, na baada ya kiongozi kuruhusu na maombi kuendelea na toba, Bwana alionyesha maono haya. Moyo ulinisukuma kuomba baraka ya mvua kwa ajili ya Tanzania. Haya hayajaandikwa kama mnavyojua, kumekuwa na ukame katika Tanzania karibu yote, na inakadiriwa hali itakuwa ngumu sana baadaye. Maji tayari hakuna, umeme tayari unakatwa na mambo mengine yako mbele yanakuja. Moyo ulinisukuma kuomba baraka ya mvua kwa ajili ya Tanzania kama tulivyokubaliana. Wakati ninaomba, niliona watu wengi wanadondoka kutoka juu na kuanguka chini. Walikuwa ni wengi sana. Kisha yalianza kudondoka majani ya miti mengi kiasi cha kuwafunika watu wote ambao walikuwa wameanguka chini. Hili lilifuatiwa na misumari na miiba iliyodondokea wale watu, na ilikuwa ni misumari na miiba yenye ncha kali, na watu walikuwa na maumivu makali sana, na vilio vilitawala pande zote. Baada ya hapo yalianza kudondoka matone ya damu yakinyesha kama mvua, na ilikuwa ni nyingi kiasi kwamba ile miili ya watu iliyokuwa imedondoka ilianza kuelea kama mizoga. Haya mambo yalitia hofu sana, nami nikauliza, ni nini hili na nini tufanye? Nikaambiwa tufanye mafungo ya toba. Kuna kitu kibaya ambacho Mungu atakifanya katika Tanzania, na ikiwa toba yetu tutaifanya vizuri na ikapata kibali mbele za Mungu, basi Mungu atagairi. Lakini ikiwa toba haitakubalika, basi jambo hilo litatendeka Tanzania. Maneno haya yalikuwa ya kuogofya sana, na hivyo sikuuliza tena. Kwa maono haya, kuhani mkuu wa Ushindi Msalabani ametangaza mafungo ya siku 3 kuanzia tarehe 26 Mpaka 29, kwa maana ya Ijumaa wiki inayoanza mpaka Jumapili, siku tatu hapa kanisani. Tumetoa tangazo tayari la maombi ya mafungo kwa wale ambao wako Dar es Salaam, wako Kigamboni. Mafungo yataanza Ijumaa asubuhi na yatamalizika Jumapili. Unaweza ukaungana kwenye mafungo hayo kuanzia Ijumaa asubuhi mpaka Jumapili. Kwa wale ambao watakuwa mbali na Dar es Salaam lakini wanataka kuungana na madhabahu ya Ushindi Msalabani kuiombea Tanzania, mnaweza kufunga huko huko mlipo, lakini kumbukeni ya kwamba tutafanya maombi kila baada ya masaa 3. Tutaanza saa 3 asubuhi, tutaomba saa 6, tutaomba saa 9, tutaomba saa 12 na saa 3 usiku na saa 6 usiku na saa 9 alfajiri. Kwa wale ambao wanataka kushiriki maombi na wanataka maelekezo ya kanisa liko wapi, namba ya simu ambayo utapiga ili kupata maelekezo ni ifuatayo: 0714 487872, 0714 487872. Nimetangaza mafungo ya watu wote kuanzia Ijumaa wiki ijayo mpaka Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na maombi ya siku 3 kuombea Tanzania. Sambamba na hilo, natangaza maombi ya wachungaji wote wa madhabahu ya Ushindi Msalabani ya siku 21 kuanzia kesho. Siku 21 kuanzia kesho. Mafungo haya yatakuwa ni mafungo nusu, hatutakula mchana, tutakunywa maji jioni na kula usiku. Tutafanya maombi kila baada ya masaa 3. Tutakutana hapa kanisani kila jioni kuanzia kesho. Wachungaji wote wa makanisa ya Ushindi Msalabani kokote walipo, maombi ya siku 21, na kesho jioni tutakutana hapa kanisani na tutakutana kila siku kuanzia kesho kwa siku 21.